إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون الأبرار، أوصيكم ثم أوصيكم ثم أوصيكم ونفسي المذنبة القاصرة بتقوى الله. يقول سبحانه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم أما بعد. Waheshimiwa Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo inasema fahal antum minashakirin, hivi na nyie mumevaa kiato na mkakipima kama kinakutosheni, mumo miongoni mwa wale wanaoshukuru. Hadha unwanu liqai maa hadaratikum fi hadha alyawm alazim tayyib almubaraka. Haya ndiyo yatakuwa mazungumzo mbele ya heshima yenu katika siku hii iliyokuwa nzuri na siku tukufu. Ayuha almu'minun, enyi waumini, ashukru huwa i'tirafun min al'abdi biminnati llahi alayhi. Kushukuru ni kukiri kwa moyo wako, ni mja kukiri kwa moyo wake kwa ihsani aliyotendewa na Mola wake. Unakaa unakiri, unasema hii ni ihsani, huu ni wema Allah amenipa, ameniwezesha, akawanyima wengine. Kisha unasema alhamdulillahi ala kulli hal. Wa iqrarun bini'amihi alayhi min khairi dunya wal akhirah, na kukiri kwa moyo wako kwa yale ambayo Allah amekuwezesha kwayo, sawa sawa yawe ni yale ambayo umeyatanguliza akhera au ni yale Allah amekupa hapa duniani. Washukru dalilun ala anna al-abda radin an rabbihi azza wa jalla, na kushukuru ni dalili kubwa, ni moja katika dalili kubwa zinazokuonyesha wewe mja ya kwamba Allah amekuridhia na wewe umemridhia, kama walivyokuwa masahaba Allah aliwaridhia wakamridhia Allah, walimridhia Allah, Allah akawaridhia, ikawa njia ni nyeupe ya wao kuingia peponi. Namwomba Mwenyezi Mungu atuweke katika kundi la watu watakaoingia peponi. Nauliza tena, fahal nahnu minashakirin, hivi sisi tumo ndani ya watu wanaoshukuru? Ajibuni in istata'tum bidhalika sabila. Namwomba kila mmoja anijibu angalau kwa nafsi yake, iwapo ataweza kufanya hivyo, kama atajijua yeye ni miongoni mwa watu wanaoshukuru neema za Allah, neema za watu wengine, aijibu nafsi yake. Fashukuru ayuha alahbab, kushukuru enyi watu, huwa hayatul qalb, ni uhai wa nafsi yako. Wa saidu ni'ami mafquda, kushukuru ni kuzichukua na kuzikusanya neema zako zote ambazo zimekwisha potea. Wa taharatu nafs, na ni kuisafisha nyoyo. Wa kamalu aqli, na ni kuonyesha ukakamavu wa akili yako. Bal inna Allah ta'ala khalaqa an-nasa min ajli an yashkuru, bal Allah amekuumba, Ametuumba, amewaumba, ameniumba. Lengo kubwa ni kumwabudu kisha kumshukuru, na shukrani kwa Allah ni ibada. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Allah ndiye ambaye amekuumbeni. Mwenyezi Mungu Allah ndiye ambaye amekuumbeni akakutoweni matumboni mwa mama yenu, mwa mama zenu, hali ya kuwa hamjui chochote. Allah akakujalieni masikio ili msikie kinachosemwa, akakujalieni macho muone mnakokwenda, akakupeni nyoyo mutafakuri nazo. Lengo nini? La'allakum tashkurun, ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal antum minashakirin, vipenzi vya Muhammad, nikuulizeni, hivi nyie mumo miongoni mwa watu wanaoshukuru? Watu wa Bani Israeli, watu wa Bani Israeli zama za Mtume Musa, Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ndiye mtume ametajwa sana ndani ya Qur'an, si chini ya mara 63. Hakuna mtume mwingine ametajwa mara nyingi ndani ya Qur'an ila Mtume Musa. Mtume Musa watu wake walikingeuka mipaka. Alipoondoka na kurudi akakuta walikuwa wanamwabudu ndama, wanamwabudu ng'ombe. Yakamkasirisha Mtume Musa, yakamkasirikisha Allah. Allah akasema thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha nikakusameheni baada ya kufanya ufidhuli na ubaridhuli wa kumwabudu hayawani, hali ya kuwa mimi Allah nipo, lakini nilikusameheni pengine mkanishukuru. Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, yeyote yule anayeshukuru, yeyote yule anayemshukuru Allah, basi ajue ya kwamba manufaa ya shukrani yake ni kwa nafsi yake mwenyewe, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema katika kuonyesha ya kwamba madam watu walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliziwia adhabu, aliziwia adhabu. Leo sisi Waislamu ni mayatima, mtume wa umma hayupo nasi tena. Kipi kitaziwia adhabu ya Allah kwetu? Allah ametuwekea garantii iliyokuwa kubwa. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Mwenyezi Mungu Allah hakuadhibuni kama mtashukuru na mtaamini. Kwa nini awaadhibu? Kwa nini awaadhibu? Na Allah ndiye mwenye kushukuru na anajua yote tunayoyafanya. Washukuru ayuha nnas huwa awwal wasiya wasa biha linsan, shukrani ndiyo wasia wa kwanza ambao Allah amemuhusia mwanadamu. Allah anasema wawasaina linsana biwalidaihi, tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahani, mama yake ameshika mimba, dhiki juu ya dhiki, shida juu ya shida, na udhaifu juu ya udhaifu. Wafisaluhu fi amaini, na kumnyonyesha mtoto miaka 2. Anishkuru li, ili apate kunishukuru. Waliwalidaika iya almasir, ilayya almasir, waliwalidaika ilayya almasir, anishukuru mimi na awashukuru wazazi wawili. Nyote marejeo yenu ni kwangu mimi Allah. Hapa nisimame kidogo, waja wa Mwenyezi Mungu. Mtoto Mimba inatunga tumboni mwa mama yake, anayetemewa mate na yule mama ni baba, ni baba. Anayenyanyaswa mama akichukia jasho ni baba. Anayetumwa kwenda kumangua mapera, mimba inataka mapera, ni baba. Mama ukimtengea bata mzima wa kuchomwa anakula na ugali unga kilo 2 anamaliza. Mwenye kuleta pesa ni baba. Machungu yanampata mama, baba anakimbia sokoni kwenda kununua nepi, kununua nguo, kununua vitu vyote atakavyo kwenda navyo hospitali. Pesa anakoipata ni baba. Kama anatapeli ni baba, kama anaiba ni baba. Kisha unazaliwa wewe mtoto, mama amechoka, analala na koroma, wewe baba ndio unamchukua unamweka kifuani mwako kumbembeleza, anaachia mkojo na kinyesi. Nikuulizeni kwa ajili ya Allah, watoto wangapi wamekwisha ona kinyesi cha baba zao? Watoto wangapi wameshika kinyesi cha baba zao? Tuache kunyanyasana, tuache kudhulumiana, tuache. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, hivi hatoshi Mwenyezi Mungu kuwa ndiye hakimu wa mahakimu? Tuache kudharauliana. Kisha ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, hana kheri mtoto anayemdharau baba yake. Mama akiumwa anashinda kwa mama, baba akiumwa hamuoni baba. Wallahi thumma wallahi, mtasimama na baba zenu siku ya Kiyama. Imefikia mtoto anamficha baba yake baadhi ya mambo, ati mganga kamwambia baba yako amekuroga. Mimi baba nilikupokea, hujui kitu, nikisinya mwili wako ngozi inatoka, sikuweza kukuua zama hizo, nije nikuue umekwisha kuwa mtu mzima. Hivi shukrani za baba ni kumpiga baba mateke? Shukrani za baba ni kumdhalilisha baba? Shukrani kwa baba ni kumnyanyasa, kumnyanyapaa baba? Shukrani ya baba ni kumsema kwa mabaya baba. Hiyo ndiyo shukrani ayuhannas, hiyo ndiyo shukrani ayuhannas, hiyo ndiyo shukrani ayuhannas. Wazee wenzangu na mashekhe ambao mwainukia, nataka nikwambie ni jambo, wallahi, nataka nikwambie ni jambo. Ukiona fimbo iliyompiga mke mwenzako ifiche mbali. Sisi tutakufa, mimi nitakufa, nitatoweka, siku zangu zinahesabika, siku zangu zinahesabika, wallahi, siku zangu zinahesabika. Lakini unapomfanyia baba yako hayo, anashinda na njaa, anashinda na njaa. Nyumba unayoishi ndani yake kaijenga baba yako. Umekuta umeme kauweka baba yako, umekuta maji kayaweka baba yako. Miaka 30 unakaa bila kulipa kodi na baba anakaa kimya, lakini unamtafutia sehemu ya kiza, unamchapa bakora ili watu wasikuone, wakakwambia unampiga baba yako ni haramu. Tusimame pamoja enyi watu, tuyazungumze sana enyi watu. Wallahi, mtoto anapofanya hayo hamkomoi baba yake, hamkomoi baba. La wallahi, la wallahi. Mtume Luqman alikwisha yamaliza pale alipomuhusia mwanaye, akamwambia riziki yako hata iwe chini ya bahari Na juu yake kumewekwa jiwa, juu yake kumewekwa jiwe. Allah atakuletea, Allah atakuletea. Wewe mtoto, endelea kuchuma madhambi, lakini Mwenyezi Mungu atawaleta watoto wengine hawakunufaika na baba yako kwa chochote. Wao watampa chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Naomba Mwenyezi Mungu awaridhie, akubali dua zao, afungue riziki zao. Vijana wote hawakuzaliwa na mwanamume, lakini wanamlisha mwanamume. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie khair. Semeni amin. Wapenzi wa Islamu, anasema Mwenyezi Mungu, anasema Mtume wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Aba Huraira, kadhalika imepokewa na Al-Mughira, radhi za Allah ziwaendee na masahaba wote. Na hadithi tutaipata katika Sharhu Kitabu Al-Jami wal Ahkam, juzu la 4 ukurasa namba 14. Kadhalika Mukhtasaru Shamail li Sheikh Albani, Mukhtasaru Shamail lil-Imam Al-Albani. Kadhalika hapa ni ukurasa namba 22, na kitabu Shukru li Ibn Abi Dunya ukurasa namba 28. Hadithi ipo kwa Imam Bukhari 1130 na kwa Imam Muslim 2819. Anasema Mtume wa umma annahu, anasema Abi Huraira na Mughira, annahu kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu hatta tarima qadamahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku miguu yake yavimba. Akaambiwa, atafalu hadha, unafanya hivyo, unajichosha. Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, na Allah amekwisha kusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yale yanayokuja. Akawajibu, afala akunu abdan shakura, hivi hamtaki niwe mja mwenye kushukuru? Na hadithi kama hiyo ambayo ameipokea Imam Bukhari hadithi namba 4837 na Imam Muslim hadithi namba 2820 na Ahmad hadithi namba 24844 na al-Imam At-Tabarani katika kitabu chake cha Al-Awsat al-hadithi ni namba 3810. Wanasema mama yetu Bibi Aisha qalat, amesema anna nabia kana yaqumu al-laili hatta tatafattara qadamahu, alikuwa akisimama usiku kumshukuru Allah mpaka miguu yake inavimba, miguu yake inavimba. Anasema mama yetu Aisha, radhi za Allah zimwendee na wakeze Mtume, nilimuuliza Rasulullah, wajipa taabu, mimi nataka nikukumbatie, nataka niwe na wewe, umeghufiriwa madhambi hivi, kwa nini maidia huwezi ukanikumbatia ukachapa usingizi ukaamka alfajiri ukasali? Akamjibu, afala akunu abdan shakura, Aisha mke wangu, hutaki niwe mja mwenye kushukuru? Enyi watu, limadha la nataasa bihi maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tusimuige mtume wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, maa anna dhunubana kathiratun wa kabiratun, na tunaelewa kwamba madhambi yetu ni mengi na ni makubwa, kajabali Uhud, kama mlima Uhud. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtume sallallahu alayhi wasallam alighufiriwa madhambi yake yaliyotangulia na yanayokuja, lakini tarima qadamahu taatan lillahi subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo miguu yake ilivimba kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina nahnu wa rasuli al-azam, tupo wapi sisi? Tupo wapi sisi? Hata sisimizi aliyekanyaga kwa bahati mbaya mtume inatushinda thamani. Mtume wa Mwenyezi Mungu, tupo wapi sisi? Ala nataif, kwa nini tusiwi na mauidha kwa haya tulioyasikia kwa mtume wa umma sallallahu alaihi wasallam? Na anasema mtume wa umma sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Na hadithi hiyo iko katika kitabu Hashiyatu Jami'ul Usul, juzu la pili, ukurasa namba 559. Kadhalika Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ameipata hadithi hii na ipo katika kitabu chake Hidayatur Ruwat, juzu la 3, ukurasa namba 222. Ameipokea Al-Imam Tirmidhi 1955, Ahmad 11280, Abu Daud 4811, ya kwamba Mtume wa umma amesema, mtu ambaye hashukuru watu, la yashkuru nasa, mtu ambaye hashukuru watu, la yashkuru Allah, hamshukuru Mwenyezi Mungu Allah, hamshukuru Mwenyezi Mungu Allah. Mtu asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah. Wa huna yuallimuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna alhamda wa shukra lillahi ta'ala, ya kwamba kumshukuru Allah yakunu fi kulli hali wa ala kulli hali, inakuwa kwa hali zote. Wa min lawazimi shukri, na katika kutilia mkazo na ulazima wa kushukuru, kumshukuru Allah, an yashkura al-insanu ghairahu, ni kumshukuru mwanadamu mwenzi wake mwanadamu, idha qaddama alaihi al-ma'rufa, atakapotanguliza mema kwake. Waja wa Mwenyezi Mungu, shukrani ni dua iliyo muhimu. Tujaribu angalau kwa siku mara 300 kusema alhamdulillah. Wako masalafu waliotutangulia, alikuwa akitoka chooni amekwisha toa adha, anamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi dhahaba anni adha wa afani. Zamani tulikuwa tunaichukulia ni hadithi, lakini hata upeni wa kunyonyesha hii ni hadithi dhaifu, ili niitumie leo katika msikiti wetu huyu adhimu, msikiti ambamo nimekulia ndani yake, nimeshindwa upenyo. Ni watu wema wamesema hivyo, licha ya kwamba maneno haya ni mazuri. Waja wa Mwenyezi Mungu, faida anayoipata mja katika kushukuru. Nimalize hotuba ya kwanza na kisa cha baba mmoja mfanya biashara. Alikuwa anafanya biashara ya kupeleka mafuta ya kupikia chakula kijiji kingine. Ameweka mafuta takriban dumu 100. Dumu kwa huku kwenu mnaita ni bidoo. Dumu 100 amepakia. Kuna aliyepakia 10, 5, kuna wa 8, kuna wa 20. Hakuna aliyemfikia huyu baba. Huyu baba alikuwa na dumu nyingi kweli kweli. Waislamu, ikafika wakati bahari imepata wazimu. Bahari imepata wazimu. Mtumbwi au lile boti likachezeshwa kama kakaratasi. Nahodha akatoka akamwambia, jamani, tupeni madumu yenu. Wakasema hatuwezi kuyatupa yote, tutakuwa tumekwisha, hata mtaji hatuna. Akasema basi angalau kila mmoja atupe nusu. Wakasema huyu bwana huyu anayo 100 nao, yeye angepunguza kwanza akabaki na 20 kama sisi. Akakataa. Wakayachukua kwa nguvu, wakayatupa yote. Akataka kupambana nao, wakamshinda, wakamsokomezea baharini. Kunywa maji vibaba tu. Maskini kaliona moja ya dumu liko pembezoni mwake, kalivuta likaja, akalikumbatia. Upepo ukalipeleka mpaka kwenye kisiwa, kisiwa kidogo tu, kina majani na miti, panya buku na visungura. Akatoka, hakuna mtu, hakuna mtu. Akapanda juu ya mti, akazini aone kama watu watakuja kuswali. Kajikuta anaswali peke yake. Akasema ninakufa sasa. Alikuwa na kisu chake jambia, akakatakata matawi ya mti, akaunganisha kwenye mti na mti, Kwenye mti na mti, anaunganisha matawi kwenye mti na mti, akakata majani, tayari akawa amekwisha ezeka juu. Baridi imeanza, anajua kupekecha majiwe, kapekecha majiwe kwenye majani makavu, yakashika moto, kakatakata baadhi ya makuti makavu, kaweka. Ameyafanyia hayo kwenye kale kachumba kake kadogo, akasema kwa hii baridi na huu moto hapa nitalala. Analala, anashtuka kwa kuunguzwa mguuni, moto umesambaa, moto umesambaa. Akashtuka, Allah, Allah, nusu ya nyumba inawaka moto, kumebaki sehemu katikati tu. Akatoka nje anachechemea, nyumba yote ikawaka moto, yote ikawaka moto. Akasema, Mwenyezi Mungu, si nyumba nimejenga imewaka moto, si wewe umenileta hapa? Ninasema alhamdulillah ala kulli hali, na kushukuru, bado umenipa pumzi, bado umenipa tambii ya kwamba naweza kufa wakati wote kwa njaa. Nisali na kushukuru Mola wangu, na kupenda Mola wangu, na kukumbatia Mola wangu. Akasali sala asubuhi, anamaliza, anatazama kwa mbali, kuna meli inakuja, meli kubwa inakuja. Akawa anaipungia mkono mpaka ikafika pembezoni pale, naye akatoka haraka, akenda ufukweni, akenda beach, akasimama, anatetemeka kwa furaha, lakini ulimi wake ni alhamdulillah, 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 na kushukuru Allah, Allah. Maneno yake alikuwa hayo hayo. Akatupiwa kamba, akaishika kamba ile, wakamvuta mpaka kwenye ile meli. Akawauliza, mumejuaje kama nipo hapa? Mumejuaje kama nipo hapa? Niambieni, mumejuaje? Mumejuaje? Wakamwambia, kaoge kwanza maji ya moto, kaswaki, pata chai na viazi mbatata vya kuchemshwa. Haya, leta habari zako. Mlijuaje kama nipo hapa? Wakamwambia, sisi manahodha tunapoona moto tunajua tunaombwa msaada au eneo hili kuna binadamu, na sisi kazi yetu ni kutawanya chakula, kugawa chakula kwa watu. Alisema nini? Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewasha lile banda moto ili meli kubwa ione moto na moshi ije kuniokoa. Tazama shukrani kwa Allah, Allah anavyofanya. Na mule ndani akakuta madumu yake yote yamo mle ndani kwa idadi yote, ila dumu moja alilofika nalo huku bahari. Akauliza, madumu ya nani? Wakasema tumeokota pale baharini, madumu yangu alama hii. Ehe, wenzangu vipi? Ile meli ilizama na imewaua watu wote, hakuna aliyepona. Anasema Allah, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbukeni wakati alipokutangazieni Allah ya kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni, ole wenu mkiacha kunishukuru, inna adhabi la shadid, adhabu yangu kwenu inastahiki na hamtoweza kuivumilia kwa ukali wake. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wattaibu li dhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mtanisameheni na muniuye radhi kwa hili ninalotaka kulizungumza sasa. Pengine msioni faida yake, lakini Mukaja mukaiona baada ya mimi kuzikwa, au jambo hili likishatokea. Waislamu wa Burundi, Waislamu wa Burundi ni Waislamu wema sana sana kupita kiasi, lakini ninachokisema ni kwamba nchi yetu ya Tanzania inaingia kwenye chaguzi za rais, wabunge na madiwani, na nchi inapoingia kwenye uchaguzi inahitaji dua kuliko nchi yeyote ile duniani. Wapeni upendeleo ndugu zenu wa Tanzania katika kuwaombea dua. Amani huvunjwa na kundi la watu 10, lakini huharibu mustakbali wa nchi kwa miaka mia na mia na mia. Wavunjaji wa amani wapo kila sehemu. Historia inakukumbusheni kwamba genge la watu wachache waliomchukua Rais Ndadaye na kumuua lilisababisha matajiri wawe maskini na maskini wawe matajiri, lakini waliokufa kamwe hawaturudi. Nchi ya Tanzania ni tunu, si kwa Watanzania bali kwenu nyinyi Warundi. Na nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu ameikabidhi kwa rais ambaye kijinsia ni mwanamke ili awahurumie Watanzania na wana Afrika Mashariki. Chukua 100,000 mpe baba, laki nyingine mpe mama. Baada ya wiki 2 njoo kwa baba, pesa yote amekwenda kuhonga mahawara, lakini mama atakuonyesha amebaki na 70,000 na watoto watakula na watashiba. Tumwombee dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Warundi simameni, muombeeni dua na muiombee dua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mumwombee dua Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hawa wamekasimiwa madaraka na Allah ili waongoze raia milioni 60 na kofia. Wanahitaji dua zenu. Namshukuru Allah. Sudani Kusini, kila mtu akikuona unayo passport ya Tanzania atakwambia nani kama Samia Suluhu, nani kama Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Rwanda nimekutana naye, Uganda wananiuliza mbona unanawiri, unakula nini? Nawaambia mimi mtoto nanyonya kwa mama, nanyonya. Burundi kila kijiwe ukikaa wanaizungumza Tanzania na kuiombea dua. Mashekh, simameni, simameni, tupo kwenye vita baina ya wahuni na watu wema. Wahuni wanapatikana katika dini zote na wahuni wamo katika dini zote. Iwapo Tanzania, Allah apishe mbali, litatokea litakalotokea, nyie Warundi hamuna uwezo wa kuwapokea watu wa mkoa mmoja tu wa Kigoma, hamna pa kuwaweka, hamna pa kuwaweka. Hili muombeni Allah alete amani, uchaguzi upite salama. Na mimi sipo hapa katika msikiti huyu ambao ndio msikiti mkongwe Burundi, na ninalizungumza hilo kwa sababu ninajua ya kwamba msikiti huu una mchango mkubwa kutoka mikononi mwa Watanzania. Lipeni wema, lipeni mema katika kuiombea Tanzania. Muombeeni rais wa Tanzania. Kumbukeni soko yenu ya Sioni, 70% ya bidhaa zote zinapitia bandari ya Tanzania.
Kukitokea vurugu Tanzania, hata ya kutupiana mawe, zile bidhaa hazitoingia Burundi. Na hata mafuta hayo mnayosema ya kwamba mafuta ni machache, na hapa wallahi, likitokea lita moja mtainunua 600,000 za Marundi, kwa sababu njia ya kupita mafuta ni Tanzania. Kadhalika hakuna anayepingana na mimi ya kwamba mashekhe wa Tanzania hatuna uchoyo wa kutembelea Burundi. Likitokea hatuna njia ya kupitia. Mwisho, watu wanaoweka chakula wiki moja, hawa ni matajiri. Wengi tunasubiri adhuhuri nitumiwe pesa na mwanangu Ali anaambia baba, mimi niko Norvege na kutumia pesa kidogo ule nyumbani. Nishukuru Mwenyezi Mungu. Baba asante. Namwomba Mwenyezi Mungu anilindie kijana wangu huyu. Semeni amina. Waislamu, hapa sichezi. Naomba tena semeni amina. Kisha kumalizia, naomba tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, tumswalie Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amri ya kumswalia mtume wa umma imetoka kwake Allah pale alisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wansur al-muslimina fi jami'i anha'i al-alam. Ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati masihid dajjal. Wa aqimis salah.